Ni wakati mwingine tena tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Ni kuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya klabu ya Simba kufanikiwa kunyakua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam baada ya kupata ushindi wa bao 1-0, bao pekee ambalo lilifungwa na Meddie Kagere. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweza kufunguka mambo mengi juu ya ushindi huo, lakini kabla sijakuwekea sauti yake hapa Ahmed Ally akiwa anazungumza, hebu kwanza tupitie kwenye mitandao ya kijamii nini haswa ameandika baada ya kupata ushindi huo. Baada ya kupitia hiki ambacho amekiandika kupitia kurasa zake za kijamii, utakwenda pia kumsikia hapa mbwembwe ambazo ameweza kuzizungumza. Ahmed Ally baada ya kupokea ubingwa huo kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika maneno haya: tumestahili, timu yetu bora imeshinda Kombe la Mapinduzi. Akuishia hapo, Ahmed Ally akaposti picha ya kocha Pablo Franco akiwa na kombe, huku akiandika maneno haya: mchezaji bora wa mashindano Simba, golikipa bora wa mashindano Simba, mchezaji bora wa fainali Simba, mfungaji bora wa mashindano Simba, timu ambayo haikuruhusu goli hata moja Simba, timu bora ya mashindano Simba, timu iliyochukua ubingwa Simba, msemaji bora wa mashindano Simba, mashabiki bora wa mashindano Simba. Wengine mlikuwa mnashiriki mapinduzi ya wapi? Hizo zilikuwa tu ni mbwembwe za afisa habari ndani ya klabu ya Simba Ahmed Ally. Lakini pia baada ya kumalizika fainali hiyo, hiki hapa ndicho ambacho alizungumza baada ya mahojiano na waandishi wa habari.
Ubingwa huo kaka, miaka 7, miaka 7 bila ubingwa tumeupata hii leo.
Ndio hiyo ubingwa.
It's big surprise. Wamefurahi mashabiki wa Simba. Miaka 7 hajachukua ubingwa, finali 7 hajachukua ubingwa, finali 8 anachukua ubingwa, ni surprise kubwa.
Wasisitizie wana Simba kwamba hii surprise ambayo mliwaahidi kabla michuano hii.
Iko nyingine inakuja kaka. Simba ni klabu ya masurprise.
Kwa tusubirie.
Ah, moto ndo kwanza umewaka.
Mapema sana. Waambie wana Simba sasa. Waambie wana Simba.
Labda unaona kuna challenge gani ambazo zinahitaji kurekebishwa kwa mashindano kama haya?
Tangazo, tunaomba mashabiki tutoke katika eneo la kuchezea, kwa maana mashabiki wote tunaomba tutoke katika eneo la uwanja, kwa maana eneo la kuchezea.
Kikubwa ni waamuzi. Hakuna mpira wa kubalance, hakuna mpira wa maoni. Mpira una sheria zake. Tumeangalia tangu mechi za kwanza, walikuwa wanachezesha mpira kwa madhari ya kubalance, lakini hakuna mpira wa hivyo.
Wahusika wa jukwaa shughuli lake limemalizika, tutabakia nalo liondolewe.
Mtu akicheza faulo apewe kadi inayostahili.
Wahusika wa jukwaa ambalo linatumika kwa ajili ya utoaji zawadi, shughuli yake imemalizika, tunaomba liondolewe.
Faulo zinajulikana, dangerous, reckless, zote zinajulikana na adhabu yake inajulikana.
Mashabiki ambao tupo katikati ya uwanja tunaomba tutoke.
Kwa hiyo wajikite kwenye sheria tu, hakuna kingine. Otherwise maeneo yote yako vizuri. Ni kwenye eneo hilo tu. Hata kwenye hii finali hii leo kuna wachezaji wa Azam walistahili kadi nyekundu.
Ambao tupo katika eneo la kuchezea tunaomba tuondoke.
Mathias Kigonya faulu ya wazi kabisa, alistahili kadi nyekundu.
Matangazo yatatoka kwa awamu tatu.
Lusajo Mwaikenda ameluka, amenyanyua mguu, alistahili kadi nyekundu.
Baada ya hapo, tutaomba wenzetu wa vikosi vya
Asante makocha wa Simba.
Bwana, sijasogeza sauti mbele zaidi kwa sababu kidogo kuna muziki kama ambavyo tunafahamu taratibu za YouTube, kidogo ukiweka kitu cha mtu mwingine kidogo unaweza ukajikuta unapigwa bani, hasa pia muziki ya watu binafsi. Hii haya yanaweza pia yakatukwamisha, nikaona kidogo tuishie hapo, lakini nadhani umepata kile ambacho ulistahili pia kukipata kwa wakati huu. Mimi ni kuombe tu kwamba endelea kuwa nasi hapa na endelea kufuatilia Swahili Media. Ni sehemu ambayo ipo kwenye ubora zaidi na habari ambazo ziko vizuri za kimichezo. Asante pia kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.